Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Tejitino, karibu sana. Tunaiangazia Young Africans kesho ina kibarua dhidi ya Vitalo ya Burundi. Ni mchezo huu wa pili ambako wanakwenda kukutana katika ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo wa kwanza Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 4-0. Kesho itakuwaje? Tayari wamekwisha kutanguliza mguu mmoja kuelekea hatua ya pili ya michuano hii. Nipo na Kielin, huyu ni mwanachama na shabiki wa Young Africans. Nataka atupatie maoni yake namna ambavyo anauona mchezo wa kesho utakavyokuwa, lakini pia kuna jambo jingine limeibuka ni kuhusiana na propaganda ambayo Young Africans wakisema kwamba wamepewa nafasi ya kufungua michuano hii ya ligi ya mabingwa siku ya hapo kesho. Kielin, mambo?
Poa sana, za kwenu?
Njema. Mara mwisho tumekutana kwenye mechi ya Simba pale KMC.
Na Tabora KMC.
Pale, yes. Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Sawa. Kesho mna kibarua cha pili na Vitalo. Wewe unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwenu? Ikiwa mchezo wa kwanza mliweza kuibuka na ushindi, unadhani utakuwa ni mchezo mgumu ama unafikiria nini?
Utakuwa tu ni mchezo wa kukamilisha ratiba ya hatua ya awali, kwa sababu kama nina advantage ya magoli 4 nikiwa ugenini, sikuwa nyumbani, kwa nini kesho nisiende kukamilisha ratiba? Na kesho naenda uwanjani, focus yangu ni kukamilisha ratiba nikiwa salama, sio kwa kukupoteza. Kwa sababu hata Vitalo wenyewe wanajua quality ya Young Africa ni mara tatu kutoka kwao. Kwa hiyo wanajua kabisa hatuwezi kumuondoa Young Africa. Ili wao waniondoa watakuwa wanifunge magoli 5-0. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kwa taswira ya mpira hata uwe na quality gani, wajidabo pale, watumie extra energy. Kwa quality ya Young Africa huwezi kuwafunga 5 bila. Yeah.
Hata ukimtazama kocha Gamondi anaonekana kujiamini zaidi. Kupata advantage ya michezo yote miwili kucheza Dar es Salaam inaweza kuwa ni faida kubwa na ndio ambayo imesaidia Young Africans kufika hapa, na kesho anaingia katika mchezo mkiwa hamna pressure.
Advantage ya michezo yote kuchezwa nyumbani sioni kama ni advantage. Ninachoongelea ni quality ambayo Young Africa wanayo kwa sasa. Hata kama tungeenda kuwafuata kwao Burundi, kipigo kingekuwa ni kile kile. Tunaangalia, siongei hivyo kukebei kikosi chao. Hapana. Wana wachezaji wazuri kama kiungo namba 19, alikuwa ni mchezaji mzuri. Tuliona alimlambisha nyasi Aucho Baka naye akaitika, ni mchezaji mzuri, lakini ukitoa watu wawili na watu wangapi wako kwenye kikosi ambacho ni bora? Sawa, walicheza na sisi man to man, lakini hiyo situation hawawezi kuihandle dakika 90. Kuna ball possessor tunamwongelea Aziz Ki, tunamwongelea pamoja na Pacome. Huwezi kuwakaba dakika 90 zote, ni uongo. Kwa hiyo sijakibeza kikosi chao, ila quality ya Young Africa ipo juu zaidi ya wao.
Unavyokitazama kikosi na jinsi ambavyo unakizungumzia, unadhani kuna ubora umeongezeka kati ya Yanga hii na Yanga msimu uliopita, na kama imeongezeka unaiona wapi safari hii kama safari iliyopita ilishia robo finali kwa mara ya kwanza?
Yanga tumeongezeka kwenye eneo la ushambuliaji. Tunaona kabisa hata kwenye eneo la striker tunaye typical striker, nikiwa namuongelea Prince Dube. Ligi nzima ya Tanzania niletee typical striker kama Prince Dube, hakuna. Ni kati ya mastriker ambao timu ikiwa iko na mpira utamwona amestick kwenye eneo lake akisubiri kulishwa na kumalizia. Ni striker ambaye ana uchu wa magoli sana. Na naiona Young Africa jinsi ambavyo tunacheza, timu ina muunganiko. Baadhi ya wachezaji tu wanatakiwa waadapti vitu kutoka kwa Gamondi. Tunamwongelea mchezaji kama Chama. Chama ana mpira slow na tunamuona kama Gamondi akimtumia kama game changer. Anaingia dakika za kipindi cha pili, timu inakuwa tayari ishavuna kinachohitajika, Chama anaenda kufanya game changer. Tunaona mechi dhidi ya Azam, assist aliyoitoa kwa Clement Mzize ndio kitu ambacho tunakiona. Inamchukua muda, sijui kama itamchukua muda mrefu kuadapt anachokitaka Miguel Gamondi, kwa sababu hali aliyokuwa nayo Chama ni hali ambayo Aziz Ki pia nao alikuwa nayo kipindi anakuja Young Africa dhidi ya former coach wetu ya Nabi. Lakini tunamuona leo Aziz Ki anacheza mpira wa speed ambao ameadapt kutoka kwa kocha Nabi. Ndo mbinu hiyo hiyo ya uchezaji anaitumia Gamondi kwa sasa. Kwa hiyo kikosi chetu tumekiimarisha sana. Ila kuna mahala natamani dirisha dogo timu yangu iongeze sehemu ya center back. Tunaona sasa hivi Young Africa tuna ma center back watatu tu. Tuna Baka, Jobu pamoja na Mwamnyeto. Ratiba tunaiona jinsi ilivyo. Tuna ratiba za klabu bingwa, tuna ratiba ya ndani, hapo hapo kutakuwa na CRDB FA Cup, kuna AFL. Kwa hiyo kuwa na Center back watatu kwangu mimi naweza nikasema ni riski sana. Wale ni viumbe na mpira wa miguu tunajua. Ukiangalia tena beki lazima wagusane pale na mastreka, lazima wagusane na viungo. Kwa hiyo in case akiumia mmoja, tunaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho tuna kilose. Huwezi kuwatumia wale mashindano yoyote mechi in mechi out. Ndo itakuta mmoja ana lose, tunasema ka flop, lakini kumbe ni matumizi. Yeah. Kwa hiyo natamani kwenye dirisha dogo viongozi wangu waangalie kwa jicho la tatu hiyo position. The rest position tumeboresha.
Nikurudishe katika eneo la ushambuliaji, umemgusia Prince Dube. Wakati Engineer Hersi akifanyia mahojiano na BBC alisema kwamba Prince Dube asipofikisha magoli 20 atakuwa hajatimiza wajibu wake. Ukitazama Prince Dube huyu wa Yanga kwa mechi chache alizocheza na Prince Dube wa Azam, unadhani wanaweza kuwa na tofauti na hizo goli 20 kwenye ligi inawezekana?
Kwanza tunamwongelea Prince Dube ambaye alikuwa Azam, alikaa muda mrefu kama injury. Alafu pia alikuwa ni kati ya ma striker ambao walikuwa ni watafutaji. Na tukiongelea typical striker, ni striker ambaye anasubiri kulishwa na kumalizia. Ni kitu ambacho Azam FC alikuwa anakikosa. Tuongelee kwa mfano akicheza Dube na Nado. Nado at the same time anataka kuscore, Dube naye anataka kuscore. Lakini kwa Young Africa, Azizi akiwa kwenye hard space, ukimwangalia striker wangu yuko kwenye open space lazima atampa. Pacome hivyo hivyo. Kwa hiyo namuona Dube akiwa MVP wa ligi yetu, akiwa top scorer. Yeah.
Turejee katika mechi hii, tumeona afisa habari wa klabu yenu Ally Kamwe anasema kwamba mmepewa dhamana ya ufunguzi. Michuano ya ligi ya mabingwa haina opening. Hizi ni propaganda za namna gani na kwenu zinawasaidia vipi kama klabu? Wewe kama shabiki ukitazama unadhani kile ambacho Ally Kamwe anakuwa anakizungumza ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, ila lazima anaulazimisha umma uamini kwamba kiko hivi. Unadhani kinawasaidia nini?
Kwanza haulazimishi umma. Ni ulize tu. Kipindi FL ina uzinduzi unafanyika hapa Tanzania, Simba waliomba au ilikuwa ni propaganda? Ilikuwa ni mipango. Na tuongee tu ukweli. Kwa ukanda wa CECAFA hakuna timu zenye mvuto. Ukiitoa Yanga, ya kwanza first priority ni Yanga, ya pili ni Simba. Kwa hiyo CAF nao kuna kitu ambacho wanataka kukiona. Ni wanaweka attention kwa wafuatiliaji wa klabu bingwa. Kuna watu wengine wanafuatilia timu zao zikiwa zinacheza tu mashindano ya ndani. About club bingwa huwezi kuwakuta wanafuatilia. Kwa hiyo ni attention ambao CAF wanaitengeneza kwa mashabiki wa timu zinazoenda kushiriki klabu bingwa. Alafu kitu kingine, kwani hiyo habari haijapostiwa kwenye website ya CAF?
Tumeona.
Basi msiseme tunatengeneza propaganda.
Lakini wamechukua ile ambayo Young Africans ndo wakaweka pale.
Ni nani ameposti? Exactly.
Kwenye page ya CAF.
Yeah. Yanga hii sasa hivi hatutengenezi propaganda. Na kama kuna propaganda basi hizo propaganda ndo zinaitaka Yanga, ila sio Yanga wanataka propaganda. Tushavuka huko.
Na kwa siku za hivi karibuni Young Africans mmeonekana kuwa wazuri sana kwenye swala la propaganda. Linapotokea jambo dogo linafanywa kuwa jambo kubwa zaidi.
Kama jambo gani?
Mambo mengi sana yametokea hapa katikati na tumeona jambo la kawaida lakini linakuwa kubwa.
Young Africa kwa ubora ambao tuko nao hakuna jambo dogo kwetu. Dogo kwa muonekano wako, ila kubwa kwa wenye Yanga yetu. Sisi hata tumfunge nani, na tunachofanya sisi jambo liwe kubwa ni mdomo wa mpinzani au maneno maneno ya watu. Vital'O mechi yao haikuwa na ukubwa hivyo, hatuwabezi, haikuwa na ukubwa hivyo, lakini kilichosababisha ni msemaji wao. Na yule msemaji najua tu kuna mtu alimpa kodi. Hii Yanga ukiichokoza tu kwenye source of income, mambo ya gate collection utapata sana. Na kweli katuchokoza, hatujajaa.
Nilipata nafasi ya kuongea naye juzi akasema hajaambiwa na mtu yoyote, ila aliwaona alipokuwa kwenye mapinduzi kule Zanzibar.
Sisi mapinduzi nani alituchochea? Hakuna mtu aliochochea Yanga Africa mapinduzi.
Anasema kwamba alikuwepo kwenye michuano ya mapinduzi aliiona.
Yule ni mwananchi. Kwa sababu hadi unaifuatilia Yanga Africa ratiba ya klabu bingwa haijatoka, it means kwamba una vichembe chembe, ana vi element vya kuwa mwananchi. Kwa hiyo ile kodi aliopewa kwa kweli aliwin, gate collection alipata. Kwa hiyo hii Yanga Africa sasa hivi hatutembelei upepo wowote. Siku zote kwenye maisha, jambo zuri unavyolifanya watu wakalipokea, ujue ndo fursa zinavyozidi kuwa nyingi kwako. Ndo kinachotokea Yanga Africa. Wamefanya mambo mazuri sana. Timu imekaa muda mrefu haijafika hatua ya makundi, lakini iliweza kupenetrate hatua ya makundi mpaka kwenda kuwa mafinalisti wa shirikisho. Sio jambo dogo. Klabu bingwa hivyo hivyo.
Kutoka kuvuka hatua ya makundi mpaka kwenda kuwa mshiriki wa robo finali, kama sio fitna, ilikuwa ni nusu finali. Kwa hiyo lazima CAF nao watumie upepo wetu. Yaani sisi hatutumii upepo wa CAF, CAF wanatumia ubora wetu.
Tuzungumzie ushindani wa kwenu pamoja na Simba. Nikirejea kauli ya engineer anasema kwamba kwa sasa hivi kikosi cha Simba hakimshtui. Wewe unazungumziaje hili, na ukiangalia unadhani kweli Simba wamepoteza ushindani mbele yenu?
Unajua ni kwa nini watu wanasema kikosi cha Simba hakishtui? Kwa nini kikosi kinashtua? Zone ambayo inafanya watu kushtuka ni sehemu ya ushambuliaji. The rest hizo tu ni maongezo ya timu. Nikiwa namaanisha sehemu ya ushambuliaji wa Simba hakuna kipi ambacho tunakiona. Simba nyuma wamesuka kikosi sana. Tukianza kuongelea beki ambao nilipenda backline yao. Yani niliongelea Che Malone pamoja na Hamza. Ni kati ya mabeki ambao wameelewana sana. Tukija kwenye kiungo, Deborah Fernandez Mavambo ni kiungo mzuri. Lakini ushambuliaji unaanza na nani? Tunaangalia mechi ya juzi Tabora United na Simba. Cross nyingi ambazo alikuwa anatengeneza Edwin Balua zilikuwa hazina mmaliziaji ndani ya box. Ndani ya box alikuwa amesimama Mukwala. Lakini zote zilikuwa ni dead pass. Je, ile mechi kama angeanza Valentino Mashaka ilikuwa anashinda zaidi ya goli 3. Tunaangalia ile goli moja tu alilolifunga Valentino. Unaelewa kabisa huyu ni aina mshambuliaji ambao anatakiwa kuanza kwenye kikosi. Kwamba anajua timu yangu ikiwa na mpira anatakiwa niwe kwenye right position. Ndio kilichokuwa kinafanyika. Lakini Mukwala ni kati ya washambuliaji ambao wanakwepa mipira. Hasa nashindwa kuelewa ni striker au alishawahi kucheza sehemu ya beki. Kwa sababu tunajua mabeki kufunga ni mara chache sana. Wanahisi kama vile wanaifunga timu yake. Kwa hiyo bado watoke kwenye dhana ya kusema kwamba tuwape muda. Unampa muda till when? Umeenda kocha Fadlu ameenda pre-season na Fred Funga Funga. Leo hii Fred Funga Funga amepewa thank you, anasema amemuuza. Umekaa naye pre-season ilikuwa ni mwezi mzima. Nadhani ndani ya 2 weeks kocha ambaye anafanya assessment kwa wachezaji alitakiwa ajue kwamba huyu sio aina striker anayetakiwa kuwa naye. Kabla ya mwezi kuisha pre-season alitakiwa kuomba striker mwingine ili hizo wiki mbili aende naye pre-season naye amwangalie. Lakini huwezi kuwa umetoka pre-season unarudi tena unamwacha yule. It means pia hata hawa waliokuwepo hajawaamini, ndio maana kaletwa Ateba. Kwa hiyo bado kikosi chao mimi ndo naweza nikalala siku 4 bila kuamka. Yaani naambiwa dabi ni next month, naweza hata nisishtuke.
Kwa hiyo sasa hivi imepoteza ule mvuto kwa sababu ya ushindani umepungua.
Ushindani umepungua na ni kwenye zone ya ushambuliaji. Yaani swala la wao umaliziaji, hakuna mtu hatari ambaye anaweza kuitisha timu ya Young Africa.
Ni kweli sasa hivi mechi ya Azam na Yanga inakuwa ni yenye ushindani zaidi kuliko mechi ya Simba na Yanga?
Ndio, inakuwa yenye ushindani zaidi, na mechi ya Yanga na Azam inakuwa na ushindani kutokana na pia quality ya mchezaji mmoja mmoja. Tunakuja kumwongelea Faisal. Ni kati ya wachezaji ambao kweli ni mchezaji mzuri. Na tunaona kila nafasi anayokuwa open space lazima acheke na nyavu. Kwa hiyo ile nayo inakuja kuwa mvuto kwamba anaifunga timu ambayo ametokea, na tunajua zogo lilofanya atoke. Kwa hakuondoka ile vizuri kwamba Yanga tumeridhia, hapana. Tunaona kabisa kulikuwa na upishani. Kwa hiyo pia inaleta mvuto, na tunaona kabisa ikiwekwa mechi hapo tunaona tunatoshana nguvu na watu wana enjoy ball. Tofauti na Simba. Simba umetoka kumla goli 5 ti na anajua kabisa mechi inayofuata mashabiki wao wenyewe wanakiri hii Yanga siwezi kuifunga. Juzi wanapeana moyo kwamba da kutoka kwenye 5 mpaka 1 sawa, umepunguza idadi ya magoli. Je, kuna mtu ambaye amekusaidia wewe kurudisha hata hilo moja? Ndo tunarudi kwenye zone ya umaliziaji, bado hawako vizuri. Yeah.
Sawa. Tumalizie, mkifanikiwa kupata matokeo mazuri kesho, ni moja kwa moja mnakwenda hatua ambayo inafuata. Timu ambazo mnakwenda kukutana nazo, moja kutoka Uganda au kutokea Ethiopia. Wapi unapatamani zaidi ikiwa mpaka sasa hivi CBE ya Ethiopia ndio ambayo ina nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele?
Yoyote. Mimi simchagui mpinzani. Quality yangu mimi namtaka yoyote. Hata kama ingekuwa ni WYDAD au ni nani yupo hatua za awali, ningemtaka huyo huyo. Sichagui mpinzani kwa sababu last season nakumbuka tulikuwa tunasema tunamtaka Mamelodi. Alikuja na tulimpelekea moto.
Wakaona sasa quality yetu hawawezi kuifunga hivi hivi, ngoja watudhulumu. Kwa hiyo hii Yanga Africa hata tukichagua bado tutawapelekea moto.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusahau. Mamelodi ni Wydad wametuma ofa kwa Clement Mzize, nyota wenu huyu mshambuliaji ambaye ni kama kipenzi chenu.
Yeah.
Ni wakati sahihi kama Mtanzania kwenda kwa Wydad ambako timu ambayo tulishuhudia hata Msuva alienda pale lakini hakuondoka vizuri?
Kwa mimi kama ningekuwa ni mshauri wa Clement Mzize, management yake, nisingeruhusu kumwachia Clement Mzize at this time. Kwa sababu tunaangalia sasa hivi amewasha moto toka kipindi Nabi yupo, na tunamshukuru Nabi kwa kumwamini, ndo amempa kujiamini zaidi Clement Mzize, na ni lulu ambayo haiimbwi. Lakini ukisema aondoke kwa sasa hivi, tunajua falme nyingi za Kiarabu. Kwanza ule ubao sio tu Msuva, tunamwongelea hata huyu alikuwa Simba, alienda Uarabuni ya kuperform. Nani huyu? Miquissone. Namwongelea Miquissone. Miquissone alitoka kule lakini hakufua dafu akarudi Simba, ndo pale ambako tukaona kiwango chake kimeflop. Kwa mimi Clement Mzize akimaliza huu msimu nitarudi kishamba kusema kuna ofa zaidi ya Wydad zitakuja mezani. Na ni kwa ajili ya maendeleo mazuri ya kimpira kwa yeye binafsi, sio klabu inayemiliki. Lakini kwa yeye binafsi, kwa sababu tunajua kazi yao ni mpira na huwezi kuenda tu kwa sababu unaenda iti ofa klabu yangu inafaidika. It's better na wewe ufaidike zaidi kuliko klabu, kwa sababu ndo mwendelezo mzuri wa maendeleo yako kimaisha. Kwa mimi nisingependa aondoke this time. Naamini akimaliza huu msimu huenda hata timu za EPL zikamhitaji.
Na kuna taarifa zinasema tayari uongozi wa Yanga umekwisha kumwongezea mkataba wa miaka mingine miwili. Inaweza kuwa taarifa njema kwenu?
Hiyo taarifa imetolewa na nani?
Taarifa zinasema hivyo, na tetesi kwenye mpira ni jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida sana, lakini tunaweza tukaconfirm baada ya taarifa kutoka kwenye klabu husika. Viongozi wakilitoa hiyo taarifa, tunakumbuka kipindi cha Aziz Ki. Aziz Ki amesaini sijui toka mechi gani, lakini rais kipindi yupo South Africa kaalikwa dhidi ya Kaizer Chiefs alisema Aziz Ki bado hajasaini. Hapana, hii Yanga ameshakwambia tushavuka kwenye mind game. Yaani nyie ndo mnataka mambo ya Yanga, yani baadhi ya waandishi ndo wanafanya mambo ya Yanga yawe makubwa kwenye mfumo wa tetesi. Sisi tushavuka kwenye tetesi, tuko kwenye reality. Juzi kama mlisikia rais wetu alisema Chama aliitaka Young Africa, alichoka. Sio mimi shabiki ambaye sipati hata nusu saa ya kukaa na wachezaji kupiga story.
Mechi ya mwisho ya Simba, ingawa hakuzungumza mbele ya maiki waandishi ambao walikuwa karibu naye, tulimsikia Chama akisema hivyo.
Umeona? Huyo ni rais kasema, na yeye mwenyewe Chama kasema. Mimi sasa nakujaje kuliongelea swala la mtu kuongezwa mkataba? Kwa hiyo sisi tunasubiri tu ending point. Yeah.
Mimi nikushukuru sana na kila la heri, naamini tutakutana kesho uwanjani.
Tuombe heri.
Huyo ni KERYLIN tukizungumza naye masuala mbalimbali ya Young Africans akiwa kama shabiki na mwanachama wa klabu hiyo. Kesho Young Africans wanashuka dimbani kuikaribisha Vital'O ya Burundi. Mchezo wa kwanza kama ambavyo nimekuambia hapo awali, Yanga walishinda magoli mangapi? 4. Kesho itakuwaje? Tusubiri tuone. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.